Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, dola bilioni 2.2 zahitajika kuokoa maisha ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaosaka hifadhi ndani na nje ya nchi hiyo. Boko Haram rejesheni wasichana wa Chibok mliowateka mwaka 2013 hadi 2014. Na leo basi tunajifunza Kiswahili. Leo ni Ijumaa, tunaangalia neno sabehe. Wafahamu maana yake? Jiunge nami.
Hii ni habari.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi na kusalimu hii leo Ijumaa ya tarehe 13 Aprili mwaka 2018. Karibu. Huko Geneva, Uswisi, hii leo imetangazwa kuwa dola bilioni 2.2 zitahitajika mwaka huu wa 2018 ili kukidhi mahitaji ya kibinadamu ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waliosaka hifadhi ndani na nje ya nchi hiyo kutokana na mzozo unaoendelea nchini mwao. John Kibego anafafanua zaidi.
Siku tulifikaka huku ilikuwaka mwezi ya ine, nikaenda na bafie bamoya na njo ningali mgeni, tunaenda rangura mihindi Kasese.
Sauti ya Grace mwenye umri wa miaka 15 katika video iliyoonyeshwa wakati wa mkutano wa kuchangisha fedha kwa ajili ya msaada ya kibinadamu DR Congo.
Kisha kule kwe tuliendaka nikakia shituka mie peke njo niko niliendaka ko mwezi ya ine nikatoka ko mwezi ya munane.
Grace alibakwa na kundi lililojihami wakati wakiwa wameenda kusaka kuni. Sasa ana mtoto na mama yake anafunguka.
Nililiaka sana, nikakimbilia kwa huyu nikamwambia sikia, huyu akaniambia sasa mtoto wako iko mimba, na mie nikaenda kwa huyu nikamuuliza sasa nifanyaje? Nye mwenye mimi sina nafasi, sina kizi ndafanya huyu akaniambia.
Fedha zinazoombwa na Umoja wa Mataifa na wadau wake zitasaidia Grace na wengine wengi kujikwamua kimaisha na pia kupata huduma muhimu pamoja na watoto wao, wakati huu ambapo utapiamlo unaelezwa kuwa ni wa kiwango cha juu kupita kiasi. Mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya usaidizi wa dharura Mark Lowcock amesema dola bilioni 2.2 zinazohitajika kwa ajili ya wakimbizi wa ndani na wale waliokimbilia ugeni zinaonekana ni kiasi kikubwa.
But it amounts to less than
Lakini ni sawa na senti 50 kwa siku kwa kila mtu ambaye maisha yake tunataka kuokoa na kulinda. Serikali ya DRC inaonyesha uongozi katika janga hili. Napenda kutangaza pia serikali imeahidi dola milioni 100 katika miezi 18 hadi miezi 24 ijayo kutoka katika mfuko wake zitakazowajumuisha katika jamii wakimbizi wa DRC wanaorejea na wakimbizi wa ndani.
and internally displaced people.
Na ndipo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake wa video akasisitiza.
I urge all of you
Nawasihi nyote hii leo muonyeshe mshikamano wenu na watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Democratic Republic of the Congo.
Jumla ya watu milioni 13 wanahitaji msaada wa kibinadamu huko DR Congo, idadi ambayo ni maradufu ikilinganishwa na mwaka jana.
Zaidi ya watoto 1000 waliotekwa nyara kaskazini mashariki mwa Nigeria tangu mwaka 2013 bado hawajapatikana na hadi leo. Na hii leo UNICEF inasema kwamba jambo hilo si haki. UNICEF ni shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto na Flora Nducha anafafanua zaidi.
Wito huo uliotolewa leo na UNICEF unajumuisha wasichana 100 kati ya 276 wa shule ya sekondari ya Chibok waliotekwa mwaka 2014 na kundi la kigaidi la Boko Haram ambalo limeendelea kuwa mtihani mkubwa kwa raia, serikali ya Nigeria na jumuiya ya kimataifa. UNICEF imeongeza kuwa miaka 4 tangu kutekwa kwa wasichana wa Chibok ikijongea ni kumbusho kwamba watoto kaskazini mwa Nigeria wanaendelea kuwa chini ya mashambulizi ya kiwango cha kutisha, huku wakilengwa majumbani, mashuleni na hata katika maeneo ya umma. Shirika hilo limesisitiza kuwa mashambulio hayo hayakubaliki na ni ukatili na ni kuwapokonya watoto haki yao ya kuishi, kupata elimu na mustakabali wao, kwani watoto wana haki ya kusoma na kulindwa, na madarasani ni mahali ambapo wanapaswa kuhisi wako salama dhidi ya mashambulizi.
Leo basi ni Ijumaa na kama kawaida tunajifunza neno la Kiswahili, na wiki hii tunaangazia neno sabehe. Mchambuzi wetu basi atakuwa ni Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele. Mkutano wa 51 wa kamisheni ya idadi ya watu ya Umoja wa Mataifa ukikunja jamvi hii leo jijini New York, Marekani, serikali ya Kenya imejinasibu kwamba hatua ambazo imechukua kuhakikisha kwamba kuna miji endelevu inayorahisisha maisha ya wakazi wa mijini. Taarifa kamili na Selina Cherobon.
Akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kando ya mkutano huo, Nzomo Mulatya ambaye ni naibu mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Idadi ya Watu nchini Kenya ametaja hatua hizo kuwa ni pamoja na ujenzi wa reli kubwa ya kisasa au Standard Gauge Railway, akisema.
Na hiyo reli imesaidia sana kwa usafiri kutoka Mombasa kwenda Nairobi, masaa 5 umefika Nairobi, tena kusafirisha mizigo. Hiyo imepunguza gharama ya usafiri. Pia tumeanzisha barabara kuu kwenye miji yetu kama barabara ya Thika Super Highway. Tumeweka lane ya njia ambayo inatumika kwa mabasi ya abiria, na hiyo pia imepunguza msongamano wa magari, pia imepunguza masaa ambayo watu wanatumia kwenda kazini.
Maudhui ya mkutano yalilenga pia miji jumuishi, endelevu na masuala ya uhamiaji, ambapo Bwana Nzomo amezungumzia kile watakachoendelea nacho wakirejea nyumbani Kenya.
Tutaendeleza zaidi huyo mpango wetu ambayo tumeanza tayari wa kushughulikia maslahi ya wahamiaji na pia kuhakikisha kwamba miji yetu tumefanya maendeleo ambaye itasaidia hiyo miji kuendeleza vizuri maisha ya wale ambao tuko sahihi na wale ambao bado hawajazaliwa, because tumeona watu kuhamia mijini ni maendeleo wanaleta.
Na sasa basi ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, anafafanua neno sabehe.
Sabehe. Sabehe hiki ni chakula ambacho watu wengi sana wamezoea kukiita kwa jina la Kiingereza kama breakfast. Lakini sabehe ni chakula au mlo wa asubuhi. Ni kama vile ambavyo neno chamcha kwa maana ya chakula cha mchana au lunch kwa Kiingereza, na chajio ni chakula cha jioni ambacho kwa Kiingereza wengi tumezoea kusikia kikiitwa kwa jina la dinner.
Bila shaka umejifunza mengi kutoka kwa Onni Sigalla na neno hilo sabehe. Basi nami ndo natamatisha habari za UN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea tovuti yetu news.un.org/sw kujifunza mengi na mengi zaidi. Basi hadi wakati mwingine, kutoka New York Marekani, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia mwisho mwema wa wiki.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.